Kuna masuala leo nataka tuyazungumzie, hususan kuna kijitabia ambacho kidogo hiki kitabia naomba tukiache, sio kitabia kizuri. Tabia kama ipi? Tabia iliyokuwepo hususan tumeizoea sana, si niseme sisi wa Afrika, si niseme wa Tanzania, si niseme watu aina gani, si lakini sema tabia tuiache. Hususan utakuja kuona mtu kahangaika kimaisha, baba yake hali yake ngumu kiuchumi, mama yake hali yake ngumu kiuchumi, masomo shule amefeli, lakini bado ubongo wake ukawa unamtuma afanye vitu zaidi ili kuondokana na hali ile ambayo aliyokuwa nayo. Kwa mfano, utakuja kuona mtu pengine ameenda zake Saudi au ameenda Marekani au ameenda sijui Ujerumani au Uturuki, lakini katika harakati ya kwenda kule, mimi nawe hatujui yamemkuta maswaibu yapi kule. Karudi hapa ana 200 yake mfukoni, wewe umepata taarifa, basi naam, atajuta kuzaliwa mtu huyo. Kabla hajapokea na babake na mamake, unaanza kumpokea wewe kwa sababu bwana, nilivyokuona bwana imekuwa vizuri sana bwana. Vipi huko bwana hali ngumu, maisha yenyewe matatizo matupu. Eh bwana, kwa sababu nitoe bwana kama una buku mbili hapo. Unajua kama yeye anazo au hana? Uliwekeza nini kwake? Hii tabia sio mzuri. Hivi akikukanyaga kibao kwa ghafla tu, utamwona mtu dhaifu. Yaani vitu vingine kwanza tuvifikirie, alafu ndio tuvifanye. Tusifikie hatua kwenda kumpalamia mtu tu. Huwezi kujua muda ule pengine mwenzio kishapata na mlipuko wa moyo, pengine kakimbizwa huko. Ndo anarudi pale mpela mpela kwa kujificha. Uone kwa unamtolea siri. Achana naye mtu kama huyo. Wewe ukishafika kumsalimia sio tatizo. Na ndiyo maana utakuja kuona mtu mwingine akishakuwa na 200 yake hapendi kabisa ni kukutana na baadhi ya watu. Sio kama hapendi au moyo wake unamtuma akatae watu, kwa sababu wale watu yeye katoka nao mbali, lakini sasa anakimbia zile tabia, hakimbii watu. Unaweza kusema sasa hivi bwana fulani bwana roho mbaya kweli rafiki yangu. Tangu apate 200 200. Asema hata mtaani hapa kijiweni hapa tumuone hakatizi hapa. Sio hakatizi, nyinyi ndio mmemfukuza. Sio kama hataki kuja. Kama yeye kweli sasa hataki watu huko anakokwenda hakuna watu. Hapo anapofikia hakuna watu. Ujiulize swali hilo. Ina mpaka hapo tatu tumete sijui profesa nani, sijui profesa nani kweli na laptop nani nani kweli aje kutupiga hesabu. Hiki kitu hakiingia akilini hata siku moja. Hii tabia sio mzuri. Mtaka nyingi na saba hufikwa na mwingi msiba. Asanteni.